إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa letu la kila siku ya Ijumaa kabla ya khatibu hajapanda kwa ajili ya khutba, na tupo katika mfululizo wa vipindi vyetu vya kuizungumza somo kwa ajili ya kumweka mfungaji katika hali nzuri ya kujua uwajibu wa somo, fadhila na faida za somo, kujua nguzo za somo na sunna za somo, kujua karaha kwa mfungaji, mambo ambayo hapaswi kuyafanya, kuyajua mambo yanayobatilisha somo na mengineyo mengi katika mambo ambayo mfungaji ana haki ya kuyajua ili yaweze kuilinda somo yake. Somo lililopita tulizungumza kuhusu sunna za somo. Leo tutazungumzia karaha za somo, karaha ambazo hatakiwi mtu kufanya mfungaji. Yako baadhi ya mambo ni muhimu kwa mfungaji ajue kwamba Kiislamu anapokuwa amefunga basi hapaswi kuyafanya mambo hayo. Na miongoni mwa mambo hayo almubalaghatu fil madmadati wal istinshaq inda alwudhui. Jambo la kwanza ambalo ni karaha kwa mfungaji ni kule kusukutua na kuvuta maji puani wakati wa kushika udhu. Kwa mfungaji, almubalaghatu fi almadmadati wal istinshaq inda alwudhui ni kubalighisha maji katika kusukutua na kuvuta maji puani zama za kushika udhu. Kile kitendo cha mfungaji kuyavuta maji yakaenda mbali zaidi zama za kusukutua na kuvuta maji puani wakati anaposhika udhu, jambo hilo ni karaha kwa mfungaji, hatakiwi kulifanya kwa sababu linaweza likampelekea kuiharibu saumu yake. Unaweza kuvuta maji puani kwa wingi yakapitiliza yakaingia tumboni. Unaweza ukasukutua na kubalighisha maji yakapita yakaingia tumboni. Kwa hiyo ukifanya hivyo moja kwa moja, jambo hili litakuharibia saumu yako. Kwa hiyo imekuwa ni karaha kwa mfungaji kusukutua na kuvuta maji puani kwa kuvuta maji mengi yakaenda mbali zaidi, kinyume na utaratibu ambao anatakiwa afanye kwa lengo.
Saumu yake. Haya anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabaligh fil istinshaq illa an takuna saima, na ubalighishe maji katika kufanya istinshaq, kile kitendo cha kuvuta maji puani katika udhu wako, lakini asifanye hivyo mfungaji, ila saima, isipokuwa mfungaji hatakiwi kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Faqad kariha lahu sallallahu alaihi wasallam almubalaghata fil istinshaqi, jambo hilo amelikarihisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam la kubalighisha wakati wa istinshaqi, khashyatan an yasla ila jawfihi shay'un, kwa kuchelea katika kubalighisha kwake kuvuta kwake maji kisije kaingia kitu tumboni, minalmai, miongoni mwa maji yale yanayosukutilia, fayafsidu saumuhu, kwa sababu hiyo akasababisha kuiharibu saumu yake. Kwa hiyo wakati wa kushika udhu kwa mtu aliyefunga, wakati wa kuweka maji kinywani na puani, basi asibalighishe sana kuyavuta sana yakaenda mno mpaka akafikia hatua ya kuingia katika tumbo lake. Anaweza akafanya hivyo mtu asiyefunga, lakini kwa mfungaji kufanya hivyo, jambo hili ni karha kwa mujibu wa sheria, na amelikarahisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili ambalo ni karha kwa mfungaji kulifanya, alqubalatu, ni karha kwa mfungaji kufanya jambo hili la kubusu kwa matamanio. Idh qad tuthiru shahwatu tajurru ila ifsadi sawmi bi khuruji almadhi au aljimai haithu tajibu alkafara, kwani tendo hilo linaweza likamsababishia mtu kumpandishia ashki ya matamanio yatakayopelekea kuifisidi saumu yake kwa kutokwa na maji sehemu zake za siri, au likampelekea kufanya jimai, kitendo ambacho kitamsababishia mfungaji pamoja na kulipa atoe kafara kama atampelekea kumfikisha katika hatua hiyo. Kwa hiyo masuala ya kukumbatiana na kubusiana kwa mfungaji mwezi Ramadhani ni miongoni mwa mambo ambayo yamekatazwa, ni karaha kwa mfungaji kufanya hivyo. Siku moja waliwahi kuja watu aina mbili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yupo mzee mmoja alikwenda akamwambia Rasulullah, je, ninaruhusiwa kumkumbatia mke wangu na kumbusu ndani ya mwezi wa Ramadhani nikiwa nimefunga? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, unaruhusiwa. Lakini baada ya hapo akaja kijana naye akafika na muuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swali hilo hilo, ya Rasulullah, je, ninaruhusiwa kumkumbatia mke wangu na kumbusu ndani ya mwezi wa Ramadhani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkatalia kwamba huruhusiwi kufanya hivyo, na hikma yake ya kumruhusu mzee, kwa sababu matamanio yake ni ya muda mrefu, Si matamanio ya haraka haraka. Na alimkataza kijana kwa sababu matamanio yake ni ya haraka haraka. Anapokuwa ameona na fikra zikaja, yuko tayari kwa jambo lolote kwa sababu ya ujana wake. Kwa hiyo ni karaha kwa kijana, lakini kwa mtu mzima, mzee ambaye matamanio yake yanakuja kwa muda mrefu, huyo mtu hakatazwi kufanya jambo kama hilo. Lakini jambo la tatu ambalo ni karaha, idamatu nadhari bishahawati ila zawjati, ni karaha kumtazama sana kwa matamanio mke wako au mke kumtazama sana kwa matamanio mume wake. Hivi vitu ni karaha kwa mke na mume kutazamana kwa muda mrefu kwa matamanio. Hili jambo kwao linakatazwa, ni karaha kwa sababu linaweza kuwapelekea wakajikuta wanaingia katika mambo ambayo sheria imewakataza kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini jambo la nne ambalo ni karaha kwa mfungaji na ni katika mambo ambayo amekarahisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alfikru fi sha'ni jimai, ni kuwaza sana tukio la jimai. Mtu amekaa unafikiria jambo hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekarahisha jambo hilo. Ondoa mawazo hayo mfungaji ya kuleta fikra hizo katika kipindi cha kufunga. Lakini jambo la tano ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekarahisha kwa mfungaji asifanye, allabisu bilyadi almar'ati au mubasharatuha biljasadi. Allabisu bilyadi almar'ati ni kule kugusana kwa kushika mkono mwanamke, au mubasharatuha bijasadi, au kumchezea mwili wake, kumpapasapasa mwili wakati mmefunga. Jambo hili ni karaha kufanya kwa mfungaji. Kwa hiyo mke asifanye hivyo kwa mumewe, wala mume asifanye hivyo kwa mkewe. Kushikana shikana mwezi wa Ramadhani kwa mke na mume, au mwanaume kumshika mwanamke yoyote tu mkono wake, unakutana naye sokoni, labda muda mrefu umeonana naye, wala salamu alaykum salamu, umepeana na mkono za siku nyingi, unageuza kiganja tu mara hivi mara hivi mara hivi. Hilo jambo Mtume amelikrahisha lisifanywe kwa mfungaji. Au mubasharatuha biljasadi, au kuvana naye kama vile kukumbatiana, mmekutana mnasalimiana, unaweka shingo huku, anaweka shingo huku. Haya mambo ni katika mambo ambayo ni karaha kuyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na hapa tuchukulie hasa kwa mke na nani na mume. Kwa mtu ambaye sio mke, kwa mtu ambaye si mume, ni haramu kabisa kufanya jambo hilo. Lakini jambo la sita, dhauqul qidri au taami, ni karaha kwa mfungaji kuonja chungu alichopika au kuonja ladha ya chakula. Si vibaya, si vibaya, lakini ni karaha. Kama ni kuonja, basi iwe ni kuonja kidogo tu, iwe ni chakula futari umeandaa, je, chumvi imekolea au haijakolea? Basi kwa ulimi tu kidogo, lakini sio kule unaonja chakula mpaka unakizungusha kwenye ulimi kutaka kujua. Hilo jambo sheria inakataza kwa mtu mwingine, ila mfungaji, mama ambaye amepika futari kisha akatakiwa ajue ladha ya chakula kama mamioga sasa ni machungu na vitu vingine, kutaka kujua labda chumvi imekolea au haijakolea, Kwa mama mpishi anaruhusiwa, si kule kuonja kwa kumeza. Ulimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hawasi zile za binadamu, vitu ambavyo vinamjengea hisia mwanadamu kujua hichi ni nini, hichi ni nini, mmojawapo ni ulimi. Ulimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia jinsi ulivyo. Ukiweka kitu chochote automatic kinakupa taarifa kwamba hichi ni kichungu. Huwezi kujua uchungu wa kitu mpaka umeze, wala huwezi kujua ladha ya kitu mpaka umeze. Ukiweka kinywani tu utajua hii ni chachu, hii ni chungu, hii ina ladha, hii ina ukakasi. Kwa hiyo kuonja kwa mtu ambaye si mpishi, kuonja kwa mtu ambaye si mpishi akajikuta naye anakwenda jikoni anafanya vitu vya namna hiyo, hapana, hiyo ni karaha. Labda mpishi ameruhusiwa, lakini si kwa kumeza alichoonja. Ulimi wenyewe utatoa tafsiri ya kile alichokionja, kujua kwamba hapa chumvi bado aongeze, au hapa sukari imezidi sana, au hapa mihogo hii ni michungu. Akiweka tu ulimi, ulimi utatoa jibu. Jambo la saba, almadmadhatu li ghairi wudhu'in, ni karaha kwa mtu kusukutua sehemu ambayo si ya kushika udhu. Yaani umekaa tu unachukua maji unaanza kusukutua sukutua tu bila sababu yoyote. Hilo jambo pia ni karaha kulifanya kwa mfungaji mwezi wa Ramadhani. Au haja tad'u ilaiha, au kufanya hivyo bila haja yoyote ambayo itakupelekea wewe kufanya hivyo. Hilo jambo ni karaha kwa mfungaji asifanye, sheria inakataza. Lakini jambo lingine ambalo ni karaha kwa mfungaji kulifanya, al-iktihalu fi awwali nahari wala ba'sa fi akhirihi, kwa kina mama kupaka wanja mchana, ule wanja ambao huwa wanaupaka wao wenyewe wanajua, maana kila wanja una tafsiri yake, wao wanajua, sisi wanaume hatujui. Uwanja si wa msibani, si uwanja wa sokoni, si uwanja wa harusini, uwanja wa pati, uwanja wa kwenda si wapi, wao wenyewe wanajua. Sasa ule uwanja ambao kupaka wanja mchana mwezi wa Ramadhani kwa mfungaji ni karaha, si haramu, lakini nini? Ni karaha. Unaweza kusababisha yasiyotarajiwa kwa sababu yako wewe. Sasa jiepushe kufanya jambo kama hilo. Wala basa fi akhirihi, lakini hakuna ubaya mwisho. Jua limezama, muda wa kufuturu umefika, mama akaingia bafuni akajimwagia, akajipakaa anavyoweza, akajipamba atakavyoweza, kwa sababu muda huo si kosa mtu kufanya la aina yoyote. Umeruhusiwa, utakula, utakunywa, na yale unaharamishiwa kuyafanya ya halali unafanya nini? Unaruhusiwa kuyafanya. Kwa hiyo mchana mama kujipamba na mwezi wa Ramadhani imezungumzwa wanja, lakini maana yake ni yale mapambo yote, lipstick, sijui kujipaka siku gani, vile wanajua wao. Ni karaha ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa mama wa Kiislamu kufanya vitu hivyo. Haya mambo, unaposikia jambo karaha kulifanya, maana yake jambo ambalo kama utalifanya kwa kuzidisha kipimo, matokeo yake yanakupelekea kwenye uharamu. Jambo lililo karaha, ukisikia hili jambo ni karaha kulifanya, maana yake linaweza likakupelekea kwenye nini? Kwenye uharamu. Kwa hiyo haya tuliyojifunza kwa mfungaji ajue ni karaha kuyafanya ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani. Lakini pia tunazungumzia mambo yanayobatilisha saumu.
Mambo ambayo mfungaji anatakiwa ayajue kwamba akiyafanya au yakimtokea yanabatilisha saumu yake. Jambo la kwanza, usulu ma'i'in ila jawfi biwasitati al-anfi, ni kuingia katika dakhili jawfi, ndani ya nini ya mwili, tumboni, vitu vyenye umajimaji kwa kupitia pua. Kwa mfano wale ambao wanatumiaga nini, ugoro, si watu wanatumia ugoro. Sasa kuta mtu anachukua na anayavuta, yanakwenda hayo. Kwa wale wenye kutumia ugoro yanabatilisha saumu. Au ila aini wal anfi, au vitu kupitia kuingia tumboni kupitia jicho na masikio, kataktir, kama vile kutumia dawa ya nini, ya matone. Umefunga, unauma sikio, unakwenda unapokea dawa sikioni ile matone, ile inakwenda moja kwa moja inafunguza saumu yako. Au unaweka jichoni, inapenya inaingia tumboni. Hivyo vitu vinabatilisha saumu. Au duburi wa qubuli almar'ati, au chochote kitachopita kuingia tupu ya mbele au tupu ya nyuma kwa mwanamke, tupu ya mbele kwa mwanaume, tupu ya nyuma. Kalhuknati, kama vile sindano ya kuingiza ndani kwa kusukumia nini, dawa. Hivi vitu vyote kwa mtu ikitokea imefunga ikawa inatakiwa aingizwe dawa kupitia sehemu zake za nyuma au sehemu ya mbele kwa mama, ikitokea hivyo zile sindano za kupushi dawa, basi saumu inakuwa imefanya nini, imebatilika. Sio ile ya kuchoma begani au kwenye tako, hiyo haibatilishi saumu. Jambo la pili, ma wasala ila aljawfi bilmubalaghati fil madmadati wal istinshaqi fil wudhu'i wa ghairihi, ni kile kinachoingia ndani ya mwili wa binadamu tumboni kwa kubadilisha sana katika kusukutua na kuvuta maji puani wakati wa kushika udhu na jambo lingine. Ukifanya hivyo ukasukutua na kuvuta maji puani yakapitiliza kuingia tumboni, basi saumu yako mfungaji inabatilika kwa utaratibu huo. Hilo ni jambo la pili. La tatu, la pili linalobatilisha saumu ya mtu. Jambo la tatu, khurujul manii bimudawamati nadhari au idamati fikri au alqubalati au mubasharati, ni kutokwa na manii kwa mfungaji kwa kusababishwa na kutazama sana. Kuna watu wengine ni wagonjwa, akimwangalia mwanamke akamwingia kichwani kwenye fikra zake, labda kwa uzuri wake, tayari hapo hapo anaharibikiwa na anaharibu kila kitu. Sasa ikifikia hatua mtu kutokwa na hayo maji kwa kutazama sana, tena kwa fikra mpaka ikampelekea kutokwa na vitu hivyo, basi inakuwa saumu yake imebatilika. Au akikaa akafikiri sana, anakaa na wazia tukio hilo mpaka anatokwa na vitu hivyo, Saumu yake inabatilika. Au qublati au qubalati au qubalati, au kwa kukithirisha zaidi kupiga busu kwa wingi, au mubasharatin, au kwa kukumbatiana. Unakumbatiana na mwanamke mke wako. Wengine wana tabia hizo, wanasema wanaishi maisha ya nini, ya kizungu, lakini hayo sio maisha ya kizungu. Hili jambo alikuwa akifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni tabia ya upendo. Umetoka umekuja nyumbani, mke wako akakaribisha, amepokea, akiinuka mahala alipokuwa amekaa, akaja akakumbatia na mkabusiana, sio dhambi wala sio uzungu. Ndivyo alivyofundisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usisubirie mpaka siku ya party ndio unajifanya unamlisha mke wako, unambusu mbele za watu, unamkumbatia mbele za watu kujionyesha, halafu kija nyumbani unamuogopa. Si ndivyo hivyo? Unaona haya kumkumbatia mke wako, unaona haya kumbusu mke wako. Hivi vitu katika mazingira ya kawaida ni haki wewe ufanye kwa nani? Kwa mke wako, na mke wako afanye hivyo, ni haki. Lakini kwa kuwa imani zetu na namna kudhibiti mioyo yetu katika matamanio ni midogo, hili jambo aliweza Mtume peke yake wakati wa nini wa somo, lakini kwa sisi wengine usije kusababishia matatizo mengine. Usifanye hivyo ila baada ya mwezi wa Ramadhani na nini kuisha, au baada ya muda wa kufuturu, fanya kama hivyo. Kumbusu mke wako, kumbusu mtoto wako, kumbusu mama yako, kumbusu dada yako si dhambi. Watu wengine wanaona kumbusu mtoto labda ni jambo la ajabu sana. Hata siku moja kuna mmoja kati ya masahaba alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amemchukua kati ya Ima Hasani na Hussein, kambeba akamkumbatia na kumbusu. Lile jambo likamstaajabisha sana kuona Mtume anambusu mjukuu wake. Kuja kuuliza, anamuuliza Rasulullah, mbona unafanya hivyo? Ni upendo, na huyu ndio kiburudisho cha moyo wangu, mjukuu wangu, lazima nionyeshe upendo. Wewe umeshafanya hilo, yaani kuanzia uvulana wake mpaka utu uzima hajawahi kubusu wala si kubusu sio uhuni, labda umfanyie mtu mwingine ambaye si haki kumfanyia hivyo. Kukumbatia sio dhambi, labda umkumbatie mtu ambaye sio haki kufanyia hivyo, lakini mke wako, binti yako, mjukuu wako, sijui dada yako, hilo jambo kubusu mikono ya shehe wako, kiongozi wako, kubusu mikono ya baba yako, mama yako, wala si dhambi. Lakini haya yafanywe kwa sisi, tuyafanye baada ya nini? Ya kufuturu. Itakuwa ni jambo jema zaidi, kwa sababu uwezo wa kumiliki matamanio kwa watu wa kawaida ni mdogo. Jambo la nne linalobatilisha somo, al-istiqa'u al-amdatu, ni mtu kujitapisha kwa makusudi. Hata wakubwa wengine huwa wasiopenda kufunga hujitafutia sababu za kujitapisha ili aonekane kama vile ametapika, basi labda ana homa fulani hivi, kwa hiyo mhalalishie jamaa ametapika sana, ndio maana anakula nauma, kumbe ni uongo tu. Sasa kujitapisha kwa makusudi, somo yako inabatilika. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man istaqaa amdan falyaqdi, mtu yoyote ambaye Aliyojitapisha kwa makusudi, basi ajue saumu yake siku hiyo imebatilika, na ni wajibu baada ya Ramadhani kuisha ailipe siku hiyo. Amma man ghalabahu alqai'u faqaa, ama yule ambaye amezidiwa tu na kichefuchefu, si kile cha kujitapisha kujigogoa mpaka mtu anatapika, kichefuchefu tu kimemwijia kikamzidia, na kwa sababu hiyo ikalazimika kutapika biduni ikhtiyarini, bila khiari yake, fala yafsud saumuhu, saumu ya mtu huyu huwa haibatiliki. Yule ambaye tapishi limemzidia, kachefukwa na tumbo, akajikuta tu imemjia hali ya kutapika na akalazimika kutapika, na akatapika katika mazingira ambayo si yale ya kusababisha kile kilichofika nje ya koo kikarudi tena. Kama itafikia mpaka kimeshatoka kwenye koo, kikirudi hukumu kimerudi, saumu huna. Lakini kama kitakuwa kimetoka tu moja kwa moja bila kurudi, basi sheria inasema muendelee na saumu yako. Yule ambaye saumu inabatilika ni yule ambaye anayejitapisha, lakini yule ambaye anayezidiwa tu na mchefuko wa hali ya kiafya kimwili ikalazimika kutapika, basi ataendelea na saumu yake. Jambo la tano, al-aklu au shurbu au alwat'u fi hali al-ikrahi ala dhalik, kula au kunywa au kujamiana fi hali al-ikrahi ala dhalika, kwa hali ya kulazimishwa kufanya hivyo. Anakushia mtu kisu kula, usipokula na kuua. Anakushikia mtu kisu kunywa, usipokunywa nitakuua. Au kama vile kulazimishwa kujamiana kwa nguvu. Kulikuwa kuna ule mtindo kipindi cha nyuma, lile pori la kule Ngara, yalikuwa yanatekwa magari, alafu analazimishwa abiria bila kujali huyu ni nani ni nani, watu wamekaa SMG. Kipindi hicho nafikiri naikumbuka pori la Ngara kule Biharamulo, sio Nyakanazi kupita Biharamulo kule Sarunga kuelekea Kagera, kulikuwa kuna pori kubwa, walikuwa wanatekwa watu kwenye basi, teremkeni wote hapo, shusha mizigo, lete fedha, haya wewe na wewe fanyeni hivi hapa, wewe na wewe. Walikuwa wanalazimisha watu kwa nini? Kwa nguvu. Haijalishi kwamba umelazimishwa au ni kwa hiari yako, maadhali umekula na si kwa njia ya kusahau, kama alivyosema Mtume, anayekula au kunywa kwa kusahau basi aitimize saumu yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuwa amemkirimu. Kwa hiyo mtu ikitokea umekula au umekunywa, umeamka asubuhi, umezunguka huko, akili tena hazipo na mambo mengine, umefika nyumbani kwako, umefungua friji, kuna juisi, unashusha glasi namna hii, nimefunga. Basi kwa kusahau, Mtume anasema saumu haibatiliki, kwa sababu ni takriban, inawezekana kuna jambo limemfurahisha Mwenyezi Mungu umelifanya, au kuna neno umelifanya umelisema limemfurahisha Mwenyezi Mungu, akaamua kukupa ofa ya kula katika kile ambacho huruhusiwi nini kula. Sasa ikiwa ni kwa njia ya kusahau, basi saumu haibatiliki, lakini kwa kula na kunywa na kujamiana ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kulazimishwa, utakula, lakini baada ya Ramadhani utailipa hiyo siku.
Sababu hukula kwa makusudi, wala kufanya kitendo hicho kwa makusudi. Ukilazimishwa katika mazingira ya kupotezea uhai, basi tekeleza, lakini mwisho baada ya Ramadhani kuisha utatakiwa kufanya nini? Ulipe bila kutoa fidia. Jambo la sita, man akala wa shariba dhanna baqaa al-laili thumma tabayyana lahu tuluu al-fajr. Miongoni mwa vitu ambavyo vinavyobatilisha somo ya mfungaji ni yule aliyokula au kunywa kwa kudhani kwamba bado usiku, akadhani kwamba bado ni usiku, thumma tabayyana lahu tuluu al-fajr, kisha akaja kubainikiwa kwamba kumbe alfajiri imesha chomoza, basi huyo siku hana nini? Hana somo, somo yake inakuwa imebatilika. Lakini baada ya Ramadhani anafanya nini? Anailipa hiyo siku ambayo aliyokula. Mtu amekaa ndani, kafunga madirisha yake, amelala, hana saa, hana nini, anaona huu muda huu, akichungulia dirishani hapo anaona bado giza, anaamua kula, halafu anatoka nje kushika udhu ili aswali, anakuja kukuta kumbe alfajiri imekwisha chomoza. Somo yake inakuwa nini? Imebatilika, lakini atailipa bila kutoa fidia. Na kinyume chake, man akala wa shariba dhanna dukhuli llaili thumma tabayyana lahu baqa'u nahar, ni yule aliyekula au kunywa akiwa na dhana kwamba tayari jua limezama, ameshakula tayari, ghafla anabainikiwa kwamba jua bado halijazama. Huyu mtu pia somo yake inakuwa imebatilika, lakini atakuja kuilipa somo hiyo baada ya Ramadhani. Jambo la nane anasema, man akala wa shariba nasiyan, mtu aliyekula na kunywa hali ya kuwa amesahau, thumma lam yamsik dhanna anna al-imsaka ghayru wajibun alayhi, kisha ikawa hakujizuia akiwa na dhana kwamba kwa kuwa alikula basi somo kwake imekuwa si wajibu. Maadama kad akala wa shariba, madhali amekula na kunywa, fawasala alfitra ila laili, anatakiwa aunganishe kula mpaka usiku, kwa sababu tayari huyu mtu amekula kwa kusahau, lakini hajui kwamba mtu akila kunywa kusahau somo yake batiliki, akajikuta fanya nini, anaendelea kula, basi ajizuie tu, na huko kujizuia kwake si wajibu. Sawa, maadama kad akala wa shariba, muda kuwa amekula na kunywa, fawasala alfitra ila laili, basi ataendelea kula na kunywa mpaka usiku, kwa sababu amekwisha haribu. Lakini mwisho wa Ramadhani, baada ya kwisha kwa Ramadhani, atatakiwa alipe. Jambo la tisa linalobatilisha saumu kwa mfungaji, usulu ma laysa bitaamin au sharabin ila jawfi biwasitati lfami, ni kuingia kitu kikafika mpaka tumboni, kitu ambacho hakina sifa kuwa ya kuitwa chakula wala hakina sifa ya kuitwa kinywaji, kikaingia tumboni kwa kupitia kinywani. Kaptilai jauharatin, kwa mfano kama vile mtu kumeza madini. Madini sio chakula, si ndivyo? Amekwenda tu huko, nasikia ndio mtindo alionao wachimba madini. Aya, anaweza akachimba akaona kalmasi akapa, lakini wenzake Hawajaona anafanya nini, anakabugia na kameza. Sasa huyo amekula kitu ambacho si chakula, lakini kimeingia tumboni. Au khaiti, au akamemeza uzi, anachonachona nyumbani katika kuweka uzi kwenye sindano, akakata kauzi kakaweka imebakia ulimini, mara akafanya nini, akakameza. Hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa hadithi iliyosimuliwa na Ibn Abbas radhiallahu anhu, qala, anasema as-sawmu lima dakhala wa laysa lima kharaja, akiwa na maana yuridu bihadha, yuridu sallallahu alaihi wasallam bihadha anna sawma yasud bima yadkhulu fil jawfi la bima yakhruju kadami wal qayhi, akisema akiwa na maana kwamba asomu lima dakhala, saumu huwa inabatilika kwa kitu kinachoingia, walaisa lima kharaja, wala saumu ya mtu haiharibiki kwa mtu kwa kitu kinachotoka. Kinachoingia kinaharibu saumu, kinachotoka hakiharibu saumu. Akatoa mfano kama vile mtu kutoka damu au kutoka na nini na matapishi katika mazingira yale ya kuchefuka, tuna hali ya kimwili. Ukitapika bila maksudi ukatokwa na damu puani au masikioni au kinywani, basi hivi vitu anasema Mtume havibatilishi saumu. Lakini jambo la 10 ni rafu niyati saumi, ni mtu kusitisha, kutengua, kuikata nia ya saumu. Mtu umenuia kufunga, inafika mchana unaibatilisha nia yako ya kufunga. Walau lam yaakul au yashrab, hata kama itakuwa mtu hakula wala hakunywa, madhali tu amekaa mchana akaona, mimi acha tu, mimi leo bwana, mimi saumu yangu, mimi naona nisifungi. Ukisema tu hivyo, si ulinuia kusema na wahi tusome, sawa, na usema mimi sifungi, umebatilisha nini nia yako. Kwa hiyo ukibatilisha nia tu usema na mimi bwana naona bora tu niache bwana kufunga, hata kama usile, hata kama usinywe, madhali umetamka tamko hilo la kuikata saumu kwa kubatilisha nia yako, basi saumu yako inabatilika. Na jambo la 11 katika mambo ambayo yanabatilisha saumu kwa mfungaji, arriddatu anil islami, ni mtu kuritadi, kujitoa katika Uislamu. Inna ada ilaihi, ikiwa kama ataritadi halafu akaamua kutoa tena nini shahada, kile kitendo cha kusema bwana, mimi bwana kuanzia leo sio Muislamu, tayari kama ulikuwa umefunga somo yako inafanya nini? Inabatilika. Umesema maneno haya asubuhi, umeleta kizaazaa kwa watu, mara kaja huyu bwana, kwa nini umefanya hivyo? Mche Mwenyezi Mungu bwana, kwa nini umefanya hivyo? Mche Mwenyezi Mungu. Mwisho ya basi bwana, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hata kama utatoa shahada, madhali tu ulijitoa kwenye Uislamu, hata kama ukiwa hujala, Hata kama utakuwa hujanwa, madhali tu ulihitaji kujitoa katika Uislamu, basi kwa kitendo kile cha kujitoa kwenye Uislamu tayari kinabatilisha saumu yako. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la in ashrakta, ikiwa kama utamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kujitoa katika Uislamu, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote yanafanya nini? Yanabatilika. Wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa miongoni mwa watu wenye hasara. Kwa anasema hadhihi almubtilatu kulluha tufsidu sawma, hivi vibatilishi vyote ambavyo tulivyovisoma vinabatilisha saumu. Wa yujibu qadaa al-yawmi alladhi fasada biha, na ni itakupasa itakuwajibikia wewe uliobatilikiwa saumu kuilipa hiyo siku ambayo iliyobatilika. Ghaira annaha la kafarata fiha, isipokuwa tu katika kulipa kwako kutakuwa hakuna kafara. Idh kafaratu la tajibu illa ma mubtilaini, kwani kafara mtu kulipa somo na kutoa kafara, hivi vitu ni wajibu kwa watu waliobatilisha somo mmoja kati ya mambo mawili. Kuna mtu, haya mambo 11 tulijifunza ni mambo ambayo kama yatakutokea saumu yako inabatilika, lakini unalipa siku moja. Lakini kama litakupata moja kati ya mambo mawili ndiyo akamsababisha kubatilisha saumu yako, moja kati ya mambo mawili, basi wewe wajibu wako ni kuilipa hiyo siku pamoja na kutoa kafara. Jambo la kwanza, aljima'u al-amdu min ghairi ikrahi, ni mtu kujamiiana mwezi wa Ramadhani kwa makusudi bila kulazimishwa. Ile ya kwanza umefanya nini? Umelazimishwa. Hii ya pili umeamua mwenyewe kwa makusudi. Kuna watu wengine, kina baba wengine huwa hawafungi kwa sababu tu kwake kufunga naona sio lazima, lakini mke wake anafanya nini? Anafunga. Na kwa sababu yeye hajafunga, akitoka kwenye matembezi yake, wengi huwa wanarudi nyumbani wanalazimisha wake zao mchana kufanya vitu vya namna hii. Sijui tunaelewana vizuri. Kuna baadhi ya wafungaji wengine wanaume, watu wengine wanaume ambao huwa hawafungi, wakirudi nyumbani ahli zao wanakuwa wamefunga, lakini kwa sababu ni mwanaume tu na anamwambia bwana, wewe ni mke wangu, huna haki ya kukataa mimi na kukuhitaji wewe, anamlazimisha kwa nguvu mpaka anafanya tukio hilo. Yule mama somo yake inakuwa nini? Imebatilika, lakini atailipa hiyo siku moja aliyobatilishiwa na kwa nguvu na nani? Na mume wake. Lakini kama mume asiyofunga akija tu akaanzisha mpango huo na yeye akaridhia bila kulazimishwa, akaridhia mwenyewe, basi yeye huyo mwanaume sari hafungi, ndio maisha yake amua hafungi. Huyu mama mfungaji madhali ataridhia, basi hawa watu wanatakiwa wailipe hiyo siku pamoja na kutoa kafara. Liqauli Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kwa kauli aliyosema Abu Hurairah, Mwenyezi Mungu amwie radhi, kwamba jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akamwambia halaktu ya Rasulullah, nimeangamia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akamuuliza, ma ahlakaka, ni jambo gani lililokuangamiza? Qala, akasema waqa'tu ala imraati fi Ramadhan, nimekutana na mke wangu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Faqala, Mtume akamuuliza baada ya bwana kujieleza hivyo, Hal tajidu ma tu'tiqu raqaba? Twende huku na huku. Yoyote mwenye kufanya jambo hili mwezi wa Ramadhani awe amefunga, kafara yake ni kumpa huru nani? Mtumwa. Qala, akasema la, akasema sina mtumwa kumpa huru. Qala, Mtume akamuuliza, fa hal tastati an tasuma shahrayn mutatabi'aini, je, utaweza kufunga miezi miwili mfululizo? Maana yake ni kwamba mtu yoyote mwenye kufanya tukio hili kwa kuridhiana mke na mume mwezi wa Ramadhani, sijui ndio upendo umezidi mpaka kaamua ndio kwenye mambo ya karaha. Tunajua kutazamana sana, kufikiriana sana ni karaha mwezi wa Ramadhani. Sasa watu wanatazamana mpaka wana matamanio wanapanda, mpaka wanajifungia ndani, wanafanya. Wakifanya hivyo, basi wajue kama si kumpa huru mtumwa, kafara yao ni kufunga miezi miwili mfululizo, miezi miwili mfululizo. Qala la, yule bwana akasema, ya Rasulullah, sina uwezo wa kufunga miezi miwili mfululizo. Qala, akasema Mtume kumwambia, fahal tajidu ma tut'imu 60 miskina, je, utakuwa na kitu chochote katika vyakula utakachoweza kuwalisha maskini 60? Ukiwa huna mtumwa kumpa huru, basi njia mbadala ni kufunga miezi miwili mfululizo. Huwezi kufunga miezi miwili mfululizo, basi andaa chakula kipikwe. Katika riwaya nyingine, andaa chakula kizuri kipikwe chenye hadhi ambacho wanakula watu wa familia yako cha kawaida. Uwaite watu 60 wale maskini, uwakirimu wale kwa pamoja, inakuwa ndiyo nini? Kafara ya tukio la watu kujamiiana mchana wa mwezi wa Ramadhani. Alikwambia akasema, la, sina uwezo huo ya Rasulullah. Thumma jalasa, kisha akakaa. Faata nabii sallallahu alaihi wasallam biaraqin fihi tamr, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na chombo ndani yake kilikuwa kina tende. Faqala, akamwambia yule bwana aliyoharibu saumu yake kwa utaratibu huo, khudh, chukua tende hizi, tasaddaqa biha, uende ukaisolee nini sadaqa. Qala, yule bwana akasema, fahal ala afqara minna, fahal ala afqara minna ya Rasulullah, hivi kweli kuna fakiri aliyo fakiri zaidi kuliko sisi? Anamuuliza Mtume hivyo kwamba fahal alayya afqara minna, hivi kutakuwa na fakiri zaidi kuliko sisi? Yaani mimi nitoe tende hizi nikampe fakiri, wakati mimi ndio fakiri zaidi kuliko mafakiri wote. Fa wallahi, akamwapa Mwenyezi Mungu yule bwana, ma baina al-intiha, kuna maneno hapa kidogo msaada. Akasema ma baina labataiha ahlu baitin ahwaja ilaihi minna, akamwapa Mwenyezi Mungu kwamba katika mtihani uliopo ya Rasulullah, hakuna mtu ambaye mwenye kuhitajia zaidi Huo msaada wa kupewa chakula zaidi ya sisi. Fadhahika nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka, hata badat nawaidhuhu, mpaka yakadhihirika magego yake kwa cheko. Kana dhihkuhu tabassum, cheko ya Mtume ilikuwa ni nini? Ni tabasamu tu. Mtume katika maisha yake hakuwahi kucheka mpaka meno yakaonekana kama tukio hili. Mtu amefanya kosa la kujamiana na mkewe mwezi wa Ramadhani, akaambiwa na Mtume, kafara yako wewe ni kumpa huru mtumwa. Yule bwana akasema, sina mtumwa kumpa huru. Mtume akamwambia, kama huna mtumwa kumpa huru, basi funga miezi miwili mfululizo kama utaweza. Yule bwana akasema, mimi sina uwezo wa kufunga miezi miwili. Mtume akamwambia, kama huna uwezo kufunga miezi miwili, basi walishe maskini 60. Akamwambia, mimi sina uwezo wa kulisha maskini 60. Mtume akaingia ndani, akatoka na chombo chenye tende, akamwambia, nenda katoa sadaka kwa watu mafakiri. Yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, hakuna fakiri yoyote hapa mwenye haki kupewa sadaka hii tofauti na mimi. Yaani yeye mwenyewe kafanya hayo, alafu anajipigia pasi yeye mwenyewe kwamba hakuna mtu mwingine mwenye haki zaidi ya mimi. Jambo hili likamchekesha sana Mtume mpaka meno yake yakaonekana. Waqala, akasema, idhhab faat'imhu ahlak, basi nenda nazo zitende ukawape familia yako wale, itakuwa ndio kafara nini ya jambo lako ulilofanya. Kutokana na muda na hapa tulikuwa tunazungumzia mambo ambayo yanayobatilisha somo, na tukazungumza mambo mawili ambayo mfungaji akiyafanya kwa makusudi basi analipa pamoja na kutoa kafara. Wa kwanza ni huyu anayejamiana mchana wa mwezi wa Ramadhani kwa makusudi, na wa pili al-aklu au shurbi bila udhri mubih, ni mtu kula kunywa bila udhuru wa nini wa sheria, kufanya makusudi tu akala na kunywa, basi huyu naye anatakiwa kwa mujibu wa taratibu za sheria analipa pamoja na kutoa kafara ya ima kumwacha huru mtumwa au kufunga miezi miwili mfululizo au kuwalisha maskini 60. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.